Ukraine leo imepata mgeni kama ule wimbo wa Captain John Komba RIP ulituachia usemi mmoja mzuri sana kwamba tumepata mgeni na mgeni huyu ni hatari zaidi, mgeni ni balaa zaidi. Sasa leo Ukraine na yenyewe imepata mgeni mzito sana na imejikuta inaingia katika misukosuko ambayo haitokuja kusahaulika daima. Yamepigwa mabomu na makombora ya kila aina. Ama hakika leo Vladimir Putin ameamua. Makala hii imeandaliwa na Simulizi TV. Karibu mtazamaji, hii video unayoiona ukitazama hapa sio Iraq, hii ni Ukraine. Asubuhi ya leo huko Kiev, waandishi hawa wa habari wa Kiarabu wameshuhudia mashambulizi ya drones za Urusi. Wanasema Kiev inaangamia, yaani wameanza kutoa milio kila idara. Na wakati wakiendelea kutoa milio, Putin sasa ametoa taarifa ya tahadhari kwa Umoja wa Mataifa kuhusu ushiriki wa moja kwa moja wa jeshi la NATO dhidi ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Anasema Urusi itawashangaza kwa pigo kali lenye kuzua hofu na taharuki kubwa duniani, yeye anayeita global catastrophe. And of course leo hata na mimi ukiniuliza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pale Urusi, kuna majibu matatu ambayo mpaka leo nimekwisha kuyafahamu. Jibu la kwanza ambalo nimelifahamu ni kwamba nchi za Ulaya Magharibi zenyewe zilikuwa zinatafuta sehemu ambapo watafadhili silaha zao ili waweze kuona namna ambavyo silaha zao ambao zinafanya kazi, lakini kwa bahati mbaya sehemu ambayo wameenda kufanyia majaribio ya silaha hizo, maana kwenye uwanja wa Ukraine, wameingia sehemu ambayo sio sawa. Hivi sasa mtaani wameingia katika mtungo wa vibwengo, wamekutana na Vladimir Putin ambaye yeye alijiandaa tangu zamani kwenye kufanya mashambulizi na kuimarisha silaha zake katika kila idara. Na leo tunaona katika maeneo mengi sana ambayo Ukraine amepewa silaha za ulinzi wa anga na mataifa kama ya Marekani, Uingereza na Ufaransa pamoja na mataifa mengine, zote zimefeli. Jambo jingine la pili ambalo nimejifunza katika vita hii na bado ninaendelea kujifunza ni kwamba Bwana Volodymyr Zelensky hakufahamu ya kwamba nchi za Ulaya Magharibi mpango wake mkubwa ilikuwa ni kutafuta sehemu ya uwanja wa kufanya majaribio. Kwa hiyo Ukraine imetolewa kama chambo na nchi za Ulaya Magharibi na yenyewe ikaingia katika mapambano. Kwa bahati mbaya zaidi, kitu ambacho kimetokea ni athari kubwa ambazo zimetokea katika eneo la Ukraine. Wanajeshi wamekufa, raia wa kawaida wamekufa, majengo yamebomolewa, taifa hilo limebaki na maeneo mengi ambayo yamebaki ni kama magofu. Na kwa bahati mbaya nyingine, wamechukuliwa baadhi ya maeneo muhimu ikiwemo eneo la Zaporizhzhia ambako kuna kiwanda kikubwa cha nyuklia haijawahi kutokea kule barani Ulaya. Lakini walichukua maeneo kama ya Donetsk, walichukua maeneo kama ya Kherson pamoja na maeneo ya Hanski ambayo ni maeneo ya kimkakati ya Ukraine na sasa yako mikononi mwa Urusi. Jambo la tatu ambalo mpaka leo nimejifunza kutokana na vita hii na hiki kinachoendelea, nchi za Ulaya Magharibi zinautumia huu mzozo ili kuweza kupima uwezo halali na nguvu halali ya silaha za Bwana Vladimir Putin. Hapa huenda wakawa wanamchokoza Vladimir Putin ili Vladimir Putin aendelee kutoa kila aina ya silaha alizokuwa nazo, ili hizi nchi za magharibi zitambue ana silaha za namna gani na kufahamu ana silaha kubwa kiasi gani. Lakini kikubwa zaidi, huyu Bwana Vladimir Putin yeye alikwisha kuifahamu, na ndio maana alitengeneza mifumo ya drones, mfano droni aina ya Kamikaze pamoja na ile Shahed 136 ni drones ambazo zinapigwa katika taifa la Ukraine, hazina kipingamizi chochote, hazina zuio lolote. Na ndio maana nchi za magharibi zilipojaribu kupeleka zile air defense kule Ukraine, matokeo wameyafurahia, zimetandikwa zote, lakini hakuna hata air defense moja ambayo imefanikiwa kuzuia air drone za kule Urusi, kwa maana ya zile chemical drones pamoja na Shahed 136. Haya ni madhara ya vita ambayo inaendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine, na kwa bahati mbaya sasa ni vita ambayo kati ya Urusi, Marekani na NATO, Ukraine pamoja nchi nyingine za kimagharibi. Anayepata hasara kubwa zaidi ni Bwana Vladimir Zelensky. Kama hatoshtuka mapema, asije kusema sisi hatukumwambia. Sisi jukumu letu la kumkumbusha, tumemweleza kwamba asiendelee kukubali kutumiwa na nchi za magharibi kama chambo. Vinginevyo matokeo ya majaribio haya ambayo yanafanywa na nchi za Ulaya Magharibi yatakuwa ni mabaya zaidi katika taifa la Ukraine. Mmeona taarifa ambayo imetoa na waziri wa mambo ya kigeni wa kule Ulaya Bwana Joseph Borrell, ambapo yeye sasa ametangaza nia ya EU ya kufanya uchunguzi kuhusu kuhusika kwa Iran katika usambazaji wa silaha kwa Urusi, na wanasema iwapo ushahidi utapatikana basi Iran nayo itawekewa vikwazo kama walivyoiwekea Urusi. Nataka niwaambie tu kwamba moja kati ya mataifa ambayo yana uwezo mkubwa zaidi kwenye swala zima zaidi la teknolojia ni pamoja na Iran. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kinataka kufanywa na nchi za Ulaya Magharibi, inawezekana hawajui, lakini wanaingiza dunia katika hali ngumu zaidi, na hususan hali ngumu ya mapigano, kwa sababu athari zake zinazokuja kutokea zinaweza zikawa ni mbaya zaidi ya hiki ambacho kinatokea. Nikitazama namna ambavyo Ukraine leo imeshonwa, ambavyo Ukraine leo imepigwa, nadhani Bwana Volodymyr Zelensky ana kila sababu ya kutoa tamko. Katika hatua nyingine nimeona na bado Ukraine inaendelea kupitia kwenye kamba ile ile nyembamba, bado inaendelea kupitia katika kuti kavu, muda wote linaweza likavunjika na madhara yake yakakuwa ni makubwa zaidi. Austria imekataa kutoa mafunzo kwa Ukraine. Vienna imekataa kushiriki katika mpango wa EU kwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Hili limezungumzwa kwa mkuu wa wizara ya mambo ya nje wa Austria anaitwa Alexander Schallenberg, ambapo amesema tunaunga mkono dhamira hiyo moja ya Ulaya, lakini ushiriki haujapangwa sasa. Schallenberg amesema kuhusiana na yeye suala la ushiriki wa Austria katika mpango huu bado, na kwa sasa mamlaka ya Austria kushiriki katika mpango huu bado, na kwa sasa mamlaka ya Austria itafuatilia hali ya Ukraine. Kwa kuongezea, Schallenberg amesema na kuongeza kwamba Austria haitopeleka silaha za kijeshi Ukraine. Kwa nini? Inapingana na msimamo wa kutoegemea upande wowote wa nchi. Alifafanua kwa mamlaka ya Austria imelenga kutoa misaada ya kibinadamu pekee, ambapo misaada hii ya kibinadamu hata mimi pekee ningekuwa na uwezo ningeweza kuwasaidia Ukraine, lakini sio misaada ya silaha. Tukihitimisha katika yale ambayo yanaendelea kutokea kule Kiev na Ukraine, Urusi imelenga miji ya Ukraine kwa drones za kamikaze. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi mapya ya Urusi yaliyohusisha makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Yeye ametaja kuwa ni ugaidi dhidi ya raia. Ndege hizo zisizo na rubani ambazo zimetumiwa na Urusi zimepachikwa jina la kamikaze. Mimi pia nakupa jina jingine Shahed 134 kwa sababu zinaharibika baada ya kupiga shabaha. Rais Vladimir Zelensky ameandika katika mtandao wake na kusema kwamba adui anaweza kushambulia nchi lakini hawezi kuidhoofisha Ukraine, na hiki ndicho ambacho kinachoifanya Urusi ipatwe na hasira zaidi. Wao wanaendelea kupigwa lakini mdomo haukomi. Rais Zelensky amesema mamlaka ya mji mkuu Kiev imetoa tahadhari kwa raia na kuwataka kutafuta hifadhi katika sehemu za kujilinda na mabomu haraka iwezekanavyo. Aidha, katika hatua nyingine, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana, ambapo uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni mojawapo ya masuala ambayo yatajadiliwa. Mkuu wa sera za kigeni Joseph Borrell anasema tayari Urusi imeshindwa katika uwanja wa mapambano. Hii kauli ni kauli ya kufarijiana. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ukiwa sasa unakaribia miezi 8, Ukraine imeendelea kuomba uungwaji mikono kutoka kwa washirika wake wa Magharibi, na Vladimir Putin siku ya jana alisema, naomba nimnukuu, tayari tumekwisha kufanikiwa kuidhibiti Ukraine, sasa tunakwenda kupambana na nchi za Ulaya Magharibi zikiongozwa na NATO. Kwa hiyo Ukraine yenyewe tayari wameshajua namna ya kuidhibiti, wanachokwenda kukifanya ni kupambana na nchi za NATO. Meya wa mji mkuu wa Kiev anaitwa Mikhail Klitschko amedai kwamba jengo la makazi ya raia katika moja ya jengo la wilayani humo limeshambuliwa huku watu 18 wakiokolewa, lakini wengine bado wamo ndani. Hadi sasa watu 6 wameuawa na mashambulizi ya Russia katika mji mkuu wa Ukraine na mkoa wa mashariki ya Sumy. Maafisa wa Ukraine wanasema baada ya Draxen, ndege zisizokuwa na rubani yani drones kushambulia mji wa Kiev. Afisa wa OMRO anasema ndege hizo zilitengenezwa na Iran ambazo zimetumiwa na Russia kuendesha mapambano ya ushambulizi yaitwayo kamikaze, ambazo ndege hizo kama nilivyokuambia huwa ikifanya shambulizi basi kinachofuatia ni kulipuka, ili hizi nchi za Ulaya Magharibi zisiweze hata kwa sekunde moja kukopi hizo silaha. Kwa hiyo silaha hiyo imetengenezwa maalum, kama ikipiga eneo hili Inateketea kabisa, hakuna hata chembe-chembe zinazobaki ili ziweze kuwa kopdi. Na huu ni mtindo mpya wa vita ambayo anapigana nayo Vladimir Putin. Sisi tunasubiri kuona nini ambacho kitaendelea. Kama Vladimir Zelensky atakubali kutumia ushauri wetu, ana kila sababu ya kuomba meza ya mazungumzo na bwana Vladimir Putin, ijapokuwa tayari alikwisha jimwambafai kwamba yeye sio level ya kuzungumza na bwana Vladimir Putin, lakini level yake yeye ni kuzungumza na kiongozi mpya ajaye huko Urusi. Kiongozi mpya mwenyewe ajaye wa Urusi asiombe akawa Dmitry Medvedev, asiombe akawa ni Ramzan Kadyrov, asiombe akawa ni Sergei Kovic au Magedon. Tunaishia hapa leo kwenye Simulizi TV. Tuungane tena hapo pindi ambapo tutazipata nyepesi nyepesi nyingine katika makala hii. Asante. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele nayo utaibonyeza.